Mshikaji anaambiwa na bosi wake kwamba amefukuzwa kazi na kwamba hapaswi kurudi ofisini hapo tena. Bosi wake anamwambia kwamba kuna mtu mwingine amepatikana bora zaidi yake kuchukua nafasi yake. Jerry anaposikia kwamba mtu bora zaidi ameajiriwa, anakasirika sana. Amefanya kazi kwa uaminifu kwa miaka mingi, leo anabadilishwa kirahisi tu. Jerry anamwambia boss kwamba hastahili kutendewa hivi kwa yote aliyoifanyia ofisi, lakini boss hakujali hata kidogo. Anamwambia Jerry kwamba muda wake umekwisha na amekwisha mfukuza kazi. Jerry anatoka kwa hasira huku akijisemea kwamba atakuja kufanikiwa hata kuliko boss wake. Naam, karibu kwenye simulizi hii. Mimi naitwa Kingsoni. Bonyeza neno subscribe ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza. Film inaanza kwa kutuonyesha huyu mwamba wa kumuita Jerry mwenye umri wa miaka 35 ambaye amepata mafanikio makubwa katika kazi yake. Ni mfanyakazi na mchapakazi anayeheshimika sana na anaishi maisha ya starehe. Na tunatambulishwa mpenzi wake wa kuitwa Emma, na inaonyesha wanaishi pamoja kwa furaha sana. Jerry anafanya kazi kama wakala wa michezo kwa kusimamia na kuwafunza wanariadha. Siku moja bosi wake anamuita kwenye mgahawa kwa ajili ya mkutano huku akifikiria kiwa kitu kiko sawa. Jerry anafika kwa huku akiwa na furaha, lakini cha kushangaza bosi anamwambia kwamba amemfukuza kazi na kusema kwamba kampuni imepata mtu bora zaidi yake na kwamba huduma zake hazihitajiki tena. Jerry anashikwa na mshangao na kumtazama bosi wake huku akimwambia, ambona ghafla hivi? Kwa kazi zote zile nilizokuwa nazifanya, leo kirahisi tu unasema sina kazi. Ehe, lakini bosi huyo hakujali zaidi ya kumwambia akapakie vitu vyake na asepe. Jerry anarudi ofisi kwa hasira na kuwakusanya wafanyakazi wenzie na kusema kwamba ingawa anafukuzwa kazi leo, maisha yake hayajaishia hapa na kwamba atafanikiwa kuliko mwanzo. Kisha anawaaga wafanyakazi wenzie na kutoka nje. Japokuwa alijitamba, lakini nje anajua mwenyewe maisha yake yatavyokuwa magumu. Hajui ataanzia wapi kupata kazi nyingine. Na ghafla anaanza kuwa na wasiwasi kuhusu mpenzi wake Emma, kwamba akijua kapoteza kazi basi anaweza kumwacha. Anajiambia kwamba hatoweza kumwambia Emma kwamba kafukuzwa kazi. Hivyo wazo la kumpoteza Emma linamtisha kuliko wazo la kupoteza kazi yake. Lakini ghafla akiwa kwenye mawazo, simu yake inaita. Alikuwa ni Dorothy, mmoja wa wafanyakazi wenzake. Anamwambia Jerry kwamba anamwamini hivyo na yeye ameamua kuacha kazi ili ajiunge naye na kujenga kitu kipya. Jerry kusikia hivyo anafurahi na kujiona angalau hayuko peke yake. Basi kuanzia siku hiyo, Jerry na Dorothy wanaanza kufanya kazi pamoja. Wanatembelea vilabu mbalimbali kutafuta wateja ambao wanaweza kufanya nao kazi. Lakini mambo yanakuwa magumu. Watu wanawakataa na kusema hawawezi kufanya kazi na shirika la watu wachache. Siku moja kwenye utafutaji wao, wanakutana na mchezaji wa mpira mwenye kipaji anaitwa Rodi. Rodi ni mzuri, lakini anajulikana sana kwa hasira. Yan mwamba, dakika moja mbili mnagombana. Kwa sababu hiyo, klabu nyingi zinamkataa. Lakini Rodi anamwambia Jerry kwamba anataka wafanyakazi na yuko tayari kufanya kazi kwa bidii na kubadili tabia zake mbaya. Jerry anakubali na kuanza kumfundisha Rod na kusimamia kazi zake. Anajua siku Rod akisajiliwa na klabu kubwa, basi na yeye kazi yake itaonekana. Basi mambo yakazidi kuwanogea, uhusiano wao ukazidi kuwa mkubwa kwenye kazi. Wakati huo mpenzi wa Jerry anagundua kutoka kwa marafiki zake Jerry kwamba Jerry amefukuzwa kazi. Emma anarudi kwa hasira na kumsema sana Jerry kwa kumficha matatizo yake na kumwambia kwamba hataki tena kukaa naye. Ndipo Jerry anagundua kuwa Emma hakumpenda kweli, alikuwa anapenda pesa zake. Japokuwa inauma sana, lakini anaona kuwa kuachana naye inaweza kuwa baraka pia. Akaona fresh tu, hakuna noma, kwanza huna nyashi. Watu pekee waliobaki kwenye maisha ya Jerry ni Dorothy na Rod. Kwa msaada wa Dorothy, Jerry anaongeza bidii kumfundisha Rod, huku akiamini ipo siku atatoboa tu. Lakini Jerry hapo alipo maisha yanazidi kuwa magumu.
Anadaiwa benki, lakini mwamba hakukata tamaa kupambana kupigania ndoto zake. Wanawake wapo tu bana, ukiwa na pesa wanakujaga wenyewe. Wakaendelea kupambana na mchezaji wao Rod kwa kupita naye kila klabu, lakini kila wanapoenda inakuwa ngumu wao kuaminiwa kwa sababu ya matatizo alionayo Rod ya kuwa na hasira za haraka, anaweza kusababisha matatizo kwa wachezaji wenzie. Lakini Mungu sio mwanadamu. Hatimaye klabu ndogo inaamua kukubali kumsajili Rod. Japo wanamlipa pesa ndodo, lakini Jerry hakujali. Katika hiyo pesa anataka tu Rod apate nafasi ya kuonyesha alichonacho. Basi
Mazoezi akaanza, bidii ya mazoezi ikazidi kwa Rodi, huku Jerry akizidi kumfua, huku akiwa na Dorothy, urafiki wao ukazidi kuongezeka. Lakini si mnajua kuwa hakunaga urafiki wa mwanaume na mwanamke bana. Siku moja Jerry akamtembelea Dorothy nyumbani kwake. Anagundua kwamba ana mtoto wa kiume wa miaka 3. Dorothy anasema kwamba aliwahi kuolewa, lakini ndoa yake haikudumu na sasa anamlea mtoto peke yake. Jerry anampongeza kwa kuwa jasiri na kumwomba aende akaishi naye, yaani waishi pamoja kwake. Basi Dorothy anakubali na kuama, na kuanzia siku hiyo wakaanza maisha mapya, wakafunga ndoa na kuishi maisha yao wote wakiwa na ndoto moja. Siku moja ilikuwa siku ya ubingwa, timu ya Rod inapambana final. Uwanja umejaa, Rodi akaanza kuonyesha kipaji chake, akafunga magoli mengi hadi uwanja mzima ukawa unataja jina lake tu. Baada ya mechi unaambiwa mwamba. Akawa star kila mahali, waandishi wanamfata na makemera kwenye kuhojiwa. Rod anasema sababu iliyosababisha yeye kufikia haya mafanikio ni mkufunzi wangu Jerry. Anasemia kwamba Jerry alimwamini kipindi ambacho hakuna mtu anamwamini, yaani kipindi ambacho alikataliwa na kila mtu. Maneno ya Rod yanamgusa kila mtu, mpaka Jerry mwenyewe alipocheki hayo mahojiano akawa na hisia za machozi, mpaka Rod akaanza kulia kwa uchungu na furaha. Wakati huo wafanyakazi wote aliokuwa anafanya nao kazi Jerry nao walikuwa wanatazama, wakakumbuka siku Jerry anaondoka ofisini, alisema kwa ujasiri atafufuka tena. Ndipo wanatambua mwamba alikuwa sahihi. Basi shirika ndogo la Jerry likaanza kukua, wachezaji wengi wakaja kwake kutaka kusimamiwa na kufundishwa. Basi ndani ya siku mbili Jerry anavuna dola milioni 15, mafanikio ambayo hakuwahi kabisa kuyafikiria. Huku kwa Rod anasaini mkataba wa miaka 5 wa timu kubwa sana hapo nchini na kufanya yeye na Jerry wafanikiwe zaidi. Ukiwa Jerry hakuamini, anashukuru kwa kuondoka. Emma, mwanamke ambaye alijali pesa tu, aliondoka maishani mwake na hatimaye anaelewa kwamba kuondoka kwake kumekuwa bora zaidi, na anagundua kuwa bila Dorothy basi asingefika hapa alipo. Upendo wake, ushauri wake vilimsaidia kujenga maisha upya. Jerry anatoka haraka na kwenda kwa akina Dorothy na kuwakuta wazazi wake na watu wengine kwa mshangao. Jerry anatoa maneno mazito na kusema, utajiri wangu, mafanikio yangu yote nilionayo, yote ni kwa sababu yake. Huyu mwanamke alichagua kuniamini wakati ambao hakuna mtu aliyeniamini, na kuahidi kufanya kila kitu kwa ajili yake, ikiwemo kumsaidia Dorothy. Kwa furaha akaenda na kumkumbatia Jerry. Maisha ya furaha yakaendelea.
Siku moja baada ya wafanyakazi wenzie wa zamani wanamtafuta Jerry na kutaka wafanye naye kazi. Wanakubali kwamba kweli mshikaji ametoboa kuliko boss wao, lakini Jerry anakataa na kusema tangu ameondoka mtu pekee aliyesimama naye ni Dorothy. Alikubali kumwamini, akakataa kabisa kuwakubalia. Wakati huo pia Emma akarudi kwa Jerry kuomba warudiane, akisema kwamba Dorothy tayari ana mtoto, lakini Jerry anakasirika na kutaka akae mbali naye. Kifupi, hakutaka kabisa mazoea. Ala, wewe umeondoka kisa sina kazi. Leo nimepata kazi na pesa, unajileta. Unataka kunifanya mimi mpuuzi? Kwenda.
Basi baadaye maisha ya Dorothy na Jerry pamoja na mtoto wa Dorothy wakaendelea na maisha yao ya furaha kama baba na kama mama. Niambie, umejifunza nini kwenye hii story? Je, na wewe uliwahi kuachwa na watu unaowapenda kwa sababu huna kitu? Niandikie hapo kwenye comment. Tukutane tena wakati mwingine.